Yes, nawasikiliza.
Kwa ufupi kuhusiana tuna hii deal ya ambayo
Kwanza nashukuru sana Mungu kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwa balozi wa makampuni tofauti tofauti, na leo hii nimekuwa balozi tena wa GSM Coconut Cream. Ni nazi ambayo iko mtaani na inafanya vizuri, nazi yake ni nzuri sana, that's why niko hapa.
Okay.
Yes.
Lina thamani gani hili deal?
Eh?
Deal ina thamani gani?
Hela nyingi. Sasa unafanya masaa GSM kampuni kubwa kabisa, nadhani itakuwa ni hela ndogo kwa unavyoangalia.
Zaidi ya milioni 100 labda.
Of course.
Zaidi ya milioni 100.
Kwa mfano Instagram ukiposti wanaangalia watu zaidi ya milioni 6.
Yeah. Yes.
Hebu hakikishie utamu na ubora wa hii nazi.
Kiukweli nazi yetu ya GSM Coconut Cream ni ina ladha nzuri hata kwenye chakula chako unapopika. Na vile vile sisi nazi yetu ina mils 200 kuliko na nazi zingine zozote, na ina ladha nzuri sana. Nitawapeni mkaijaribu.
Okay, umezungumzia kwamba inarudisha hata wale walioachana.
Yes.
Wewe pia umeachana na Uchebe. Itamrudisha Uchebe? Si ndo nasi umesema kwamba
Kwa kule nilishatoka, haitawezekana. Ni sawa sawa na gari liko kwenye mlima unataka kulazimisha kurudisha chini. Hii ni ngoma imevuta and black. Tuendelee.
Imekuwaje rahisi hapa kupata GSM Coconut Cream kwa sababu
Kina mama jiko hili
Kwa sababu wengi wanaona ambavyo nafanya kazi na makampuni tofauti, impact yao inavyorudi kwenye kazi zao, so wakaona kunitafuta na mimi nifanya nayo kazi as a mama, nafanya vizuri kwenye jamii na vile vile jamii inanielewa, ninachokisema ni cha ukweli. Kwa hiyo mimi vitu kama hivi ambavyo naweza kuvishiriki vya nazi ni sehemu ambayo mimi niko navyo, si ni mpishi, napika, najua ni kitu gani kizuri. That's why wakanichagua mimi.
una muda gani umeanza kuitumia hii GSM Cream Coconut?
Sasa hivi nina kama mwezi mzima. Yes, na ni shuhuda wa hilo. Yeah.
la mwisho Shilole, kwa sababu tukaa na umbea unaumiza.
Uliza wewe, wengine watauliza tena. Uliza.
Haya bana, umejaribu kumtafuta Snura kuweza kuweka mambo yenu sawa kama binadamu.
Sina tatizo, nilishalimaliza siku ile. Mimi huwa nikitoa jambo nimemaliza. Sumu yangu iliisha hapo basi. Kuna swali jingine? Sina mambo mengine tena kuzungumza kuhusu hilo jambo. Ehe.
Watu wanasema umemkosea pale, sio sehemu sahihi.
Wewe tulia wewe. Mwingine
Mkataba wa muda gani?
wa mwaka mzima. Yes.
Shilole, tunaona mashabiki wengi sana Kariakoo na mgahawa wako umefungulia kule Ushuani. Una mpango wote kuja kufungua mgahawa labda huku Kariakoo?
Yes my dear, nina mpango. Nishapata flame ya kufungua Shishi Food hapa. Kwa hivyo mpaka mwezi wa 8 mwishoni tutakuwa tuna Shishi Food Kariakoo. Yes.
Kwa bei zitakuwa ni zile zile za
Bei zetu ni reasonable. Huku tunajua tena nyumbani lazima tuweke vitu ambavyo vinaendana na wao.
ndugu yake
Kwa hiyo 5,000, 4,000 mwisho wetu ndio tutakuwa huko hapo. Lakini unapata kile kilicho bora.
bado.
Mwenye swali jingine.
Baba Levo leo
Wewe ni mpishi.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuna imani kwamba kuna tenda nyingi ambazo zimekuja kwako kabla ya kuja hii hapa.
Tuharibu mikelele.
Mpaka unapokea hii, ulikuwa na tenda ngapi ambazo umeachana nazo na ni kwa vigezo gani?
Nyie wanangu mmekuja,
Kwa kweli walikuwepo watu wengi, lakini mi naangalia kitu ambacho kilicho bora.
mi siwapingi, naongea taratibu.
Na vile vile naangalia mkataba ambao uko una manufaa gani na mimi.
Wewe mi niko kazini hapa, wewe vipi?
Yes, ndio hivyo.
Wewe unataka nyasi yote tunga?
Yeah.
Ni
hapo afadhali.
Kuna mwingine nadhani tumemaliza.
hatari mdogo wangu.
Asanteni na washukuruni sana. Twendeni Shishi Food tukapate lunch.
Unavaa vidredi kaa chawa.
Tulijua.
Wote.